Naam, bana mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumzie michezo. Mimi naitwa Mtani Joktani Fancy Reporter unipata hivyo, lakini pembeni yangu hapa ni Mandala, shabiki lialia wa klabu ya Simba Sports Club. Kubwa kabisa tunazungumzia kuhusiana na sajili ambazo zimekwisha kufanyika, lakini pia usajili ambao yeye binafsi aliutamani sana uweze kutokea Simba Sports Club, lakini bahati mbaya watani zake wa jadi wameweza kumpoka. Bana Mandala, uko vizuri?
Niambie ndugu yangu. Yeah.
Kila kitu kiko sawa?
Mimi niko vizuri.
Unajisikiaje baada ya sajili ambayo ulikuwa unaitamani je Simba Sports Club imeenda upande wa pili?
Mimi sikutamani Peter Shalulile aje Simba, wala sikuwaza wala sikutaka. Ila sisi ni watu wa mikakati. Yaani kama hujui, ukisikia Mandala wa Simba, sisi ni watu wa mikakati. Na uzuri Simba Sports washajua kwamba asilimia kubwa ya viongozi na watu wa Yanga wananifuatilia mimi. Mimi ni mtu ambaye pekee nawapeleka chaka Young Africans. Kwa sababu unapomwongelea Peter Shalulile ni mchezaji ni mzuri kweli, lakini kila zama ina zama zake. Kipindi chake alikuwa ni mchezaji mzuri wa Afrika. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ile quality yake imezidi kufanya nini? Kupungua. Sawa sawa kama Meddie Kagere. Meddie Kagere ni bonge la striker ambaye kafunga magoli mengi Tanzania. Lakini kwa sasa hivi huwezi kwenda kumsajili aje akufungie magoli kutokana na wakati. Ndio Peter Shalulile ni bonge la mchezaji. Kumbuka Mamelodi amemwacha. Usisahau. Sisi tuna mchezaji katoka Mamelodi tulimchukua kwa mkopo. Umeona vitu viwili hivyo? Yule Peter Shalulile aliachwa wapi? Mamelodi kaachwa. Sisi tumemchukua mchezaji kwa mkopo kutoka Mamelodi. Na hajaachwa kwa bahati mbaya Peter Shalulile Mamelodi kutokana na takwimu zake. Ndani ya misimu miwili Peter Shalulile kafunga magoli matano. Magoli matano misimu miwili. Peter Shalulile kafunga magoli matano. Ndani ya msimu mmoja uliopita kafunga magoli matatu no assist. Namba 9. Umeelewa vizuri? Ambayo namba 9 Peter Shalulile anazidiwa hata na beki wa ligi kuu hapa Tanzania bara kwa magoli aliyofunga. Kwa hiyo sisi hapa tulipo kwa ajili ya kuwaingiza watu chaka. Tulitengeneza content za kuambia kwamba tunamtaka Peter Shalulile na hamna mtu kumchukua, tumwaingiza cha kike. Tunapomzungumza Peter Shalulile ni mchezaji ambaye kazeeka, hana uwezo tena, ana low ability. Yani tunasema ana low ability, low standard bridge player, low standard bridge player.
Umesemaje hapo?
Low standard bridge player, yani mchezaji wa daraja la chini.
Huo ni Peter Shalulile.
Kiwango kimeshuka. Sisi yupo mchezaji ambaye tutakuja kumleta nyinyi, kamera zenu zitapasuka hizi zote kwenye kutambulisha.
Maana.
Tajiri yupo mchezaji ambaye anakuja kutambulishwa ndani ya Simba Sports Club. Unajua kuna kitu sio kijua.
Ndio.
Sisi Simba tusajili wachezaji kimiamko. Sisi tunasajili kutokana na mahitaji ya kocha. Kweli uongozi wa Simba Sports ulimhitaji Peter Shalulile.
Ndio.
Na kuna dau tulitaka kumwekea kulingana na kiwango chake. Sio kama mbaya, ila kulingana na kiwango chake kuna hela tulimwekea mezani. Kwa mfano kama tukikuangalia labda kazi yako wewe, labda tuongelee labda mpiga debe afu na dereva.
Ndio.
Mpiga debe una haki ya kulipwa, lakini hutaki kulipa kiwango cha dereva. Umeelewa vizuri? Sasa Peter Shalulile kweli ni mchezaji na ana haki ya kulipwa, lakini hela anayotaka tofauti na kiwango chake, two different ability of Peter Shalulile na tunasema thamani au value ambayo anayoitaka kiasi cha pesa. Steve Barker akawaambia viongozi wa Simba, kwa kiwango chake huyu kimeshuka, kwa hela anayoitaka bora tukatafute mchezaji mwenye quality kumshinda yeye. Ndio kisa si cha kuacha dili. Na kitu usiokijua, sisi kipindi tunamtaka Peter Shalulile, viongozi na matajiri wa Simba na mabwenyenye wanadili na Peter Shalulile. Yanga hakutia mguu na wala hakusogelea. Nakwambia hiki kitu, kipindi viongozi mabwenyenye, kama namzungumza Jeruti, hapa namzungumza Mo, hapa namzungumza Mangungu, hapa namzungumza nini Magori. Umeelewa vizuri? Kipindi tunamtaka Peter Shalulile, hakuna kiongozi wala nani bosi wa Yanga kwenda kutia mguu. Baada ya kocha kuambia huyu mchezaji kiwango chake cha kawaida, afu pesa anataka kubwa, tukatafute mchezaji mwingine, tuachane na tukacancel deal. Ndio Yanga baada ya kusikia sisi tumecancel deal, wakaenda kurupu kurupu kutia hela wanaotaka na kumchukua.
Sisi tunaenda kumtambulisha mchezaji sasa ambaye tunamtaka sisi mwenye thamani ambaye aloitaka yeye, value of money.
Nani huyo sasa?
Na kwa taarifa ninayokupa mimi ya undani ya uhakika, kwa taarifa mpaka sasa hivi makubaliano tayari, mpaka sasa hivi wapo wanabageni kwenye masuala ya signing fee, mambo ya nini tunasema tax, mambo ya kodi, ndio kitu ambacho wanachobageni. Ni mchezaji mwenye quality ambayo mchezaji tunamleta sisi kombe la yani tunamleta sisi kombe la klabu bingwa. Kombe la klabu bingwa kafunga goli 9. Ligi anaocheza yeye ndo mfungaji bora na goli 21. Na ligi namba 1 barani Afrika. Ndio mchezaji tunaenda kumchukua sisi Simba Sports.
Unamzungumzia Prestao?
Mimi siongei, sijasema nani. Ila tunaenda kumleta quality. Simba sio wanyonge. Hawezi wewe Yanga ufanye tukio, sisi tukuangalie tukuchekee. Simba ina mo. Hawezi ufanye tukio tukuchekee. Simba ina Jeruti tajiri. Leo hii eti nyinyi mtambe Tanzania mnapita Shalulile ambayo sisi tumemcancel, tumemkataa kwa sababu ni mzee, ana mvi, ana kipara uwalaza. Anipita Shalulile hapa na uwalaza. Ana tayari, yani ukishaona una uwalaza. Alikuwa na nywele kama mimi Peter Shalulile. Umeona uwalaza zake nywele zimeanzia hapa. Zile nini uzee. Yani tayari ni mzee. Umeenda kumchukua mzee wako mtutikise sisi Tanzania. Tunaenda kufanya comeback. The big comeback tunaenda kufanya. Tunakuja kutikisa dunia.
Sasa Mandala, kama Peter Shalulile hakuwa katika mipango yenu, mlimwacha. Sasa nini kimewauma mpaka mmeenda kutafuta mchezaji mwingine licha ya kwamba tayari mlikuwa mmeshamaliza usajili?
Sisi haijatuuma mwandishi. Sisi tuna mpango kumtafuta namba 9 kuja kusaidiana na Osimhen. Sisi tuna Osimhen pale Simba. So unamuona Osimhen wetu.
Na maana Dumbi hatoshi.
Sisi tunataka kikosi kipana kwa sababu Simba tunahitaji tuitengeneze kikosi kipana. Sisi tunahitaji namba 9 mwenye quality, tulimtarget Peter Shalulile. Lakini kwa kiwango chake hatutosaidia kitu, ana low quality. Umeelewa vizuri? Quality yake imeshuka asilimia karibia 70 imeporomoka, kabakiwa na asilimia 30 ya kiwango chake. Ndio maana Steve Barker akasema huyu kwa hela anayoitaka tuachane naye, tukamtafute mchezaji mwenye quality kubwa. Hatuendi kumtafuta mchezaji kwa ajili ya Yanga. Tayari tupo kwenye sisi ndio tuliomwacha Peter. Sisi. Peter Shalulile alikataa madili yote. Kaletoa mkataba wa nchi, yani karibia nchi karibia 10 duniani. Mkataba vilabu karibia 300, kakataa mikataba yote anataka saini Simba Sports.
Peter Shalulile.
Sisi ndo tumecancel, tukamwambia wewe kiwango chako ni kidogo, hauwezi kuchukua pesa nyingi kama hii. Tumecancel, tumeacha.
Kwa hiyo nataka kuniambia B.8 ambazo Yanga wametoa ni kama wametupa.
Na wajiandae msimu ujao. Wajiandae wachezaji wa Yanga kwenda kudai mishahara msimu ujao. Nguvu nyingi wametumia kwa Peter Shalulile. Kwa hiyo msimu ujao Yanga wachezaji wajiandae kudai. Yaani mtasikia kesi nyingi tu. Yanga watafungiwa sana kusajili msimu ujao, kulipa mishahara. Kwa sababu ametumia nguvu kubwa kumleta Peter Shalulile kushindana na Simba, wakati sisi mchezaji tumemkataa wenyewe mzee. Na kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wenyewe wanathibitisha kwa mdomo wake. Vetenari yule, sisi tunasema nini? Tunaita vetenari sio nini? Ndio huyo huyo veterani. Yule ni veterani mzee babu. Atakuwa akimbie jogi, ni mzee yule. Sisi hatuwezi kupoteza mabilioni of money kwa ajili ya Peter Shalulile kwa sababu umri wake umekwenda. Umeelewa vizuri? Tunaenda kumchukua mchezaji mwenye eji ndogo, afu mwenye ubora mkubwa, afu mchezaji mkubwa, afu ana magoli mengi. Tunaenda kumleta ndani ya Simba Sports Club.
Mandala, ukichungulia sasa kwa msimu ambao unakuja ambao utaanza hapo Agosti 14, kwa namna ambavyo nyinyi mmesajili na Yanga wamesajili, unatamani ligi ianze?
Mimi natamani ligi ianze kesho, kesho ili waamini kwamba yule mchezaji wao ni babu. Yaani sisi tunataka waamini wenyewe. Na narudia Singida Black Stars. Narudia. Waache nafasi ya Peter Shalulile, waiache.
Singida
Waiache. Singida Black Stars, si Singida wanaitwa si Singida Black, si Big Stars, hao hao.
Black Stars.
Hao hao. Waache nafasi kwa ajili ya Peter Shalulile msimu ujao. Yaani mkakati ndani ya miezi 4 inayokuja.
Kwa nini unasema?
Ndani ya miezi 4 kwa mkopo. Wanampeleka kwa mkopo Singida. Onyo au tahadhari. Singida Big Stars, Singida sijui Black Stars. Hekeni nafasi ya Peter Shalulile. Ndani ya miezi hiyo 4 au 3 wanapeleka kwa mkopo ndani ya Singida.
Sawa, tumzungumzie kidogo kuhusiana na Victor Osimhen wa Simba, Ibrahim Doumbia. Mchezo wake wa kwanza bila shaka ulimtazama. Nataka kusikia tu maoni yako baada ya kumtazama, usajili wake unauleti katika viwango gani?
Sisi kwanza kusajili tunazingatia kwanza umri. Before fall, before of all. Tuna consider umri wako, una umri gani? Age. Mzungu anasema consider of age. Tunazingatia umri. Swala sio kuwa mchezaji, kwa sababu kwa nini tunauzungumza sana umri? Kuanzia miaka 18 mpaka miaka 27 seli za binadamu zinafanya nini? Zina drop on the body. Umeelewa? Binadamu kadri anavyozidi kuishi, nguvu inazidi kufanya nini? Kushuka, anakuwa na low ability. Umeelewa? Na ndio maana tunapenda kuzungumza umri. Mchezaji anaweza akawa na umri mkubwa, yaani akawa na umri mkubwa, akawa na kiwango kikubwa, uwezo mkubwa, ana kila kitu, lakini umri kwa unamtupa mkono, ability inashuka. Inashuka kwa nini? Seli zina drop. Hiyo kibiozi, biolojia hapo, ukitembea kwenye mifumo ya biolojia. Na ndio maana Simba Sports tunakuja kusajili wachezaji, tunaangalia pia na age, hatuangalii tu kujua. Yaani hatuangalii tuwe kujua kwako, tunaangalia na age yako wewe. Je, una energy? Je, una ability ya kuja kuisaidia Simba Sports Club? Una miaka mingapi? Simba tunatumia principle za Ulaya. Umeelewa vizuri? Tunatumia principle za nini? Za Ulaya sisi Simba. Yaani kanuni tunazotumia sisi za Ulaya ambazo wanatumia Manchester City, wanatumia Madrid, wanatumia Barcelona, wanatumia PSG, ndio principle tunaitumia sisi. Kama una kiwango kikubwa aina yoyote, ila kama umri wako mkubwa hatukusajili. Umeelewa? Kwa nini tunazingatia haya? Kwa sababu kidaktari, kibiolojia, binadamu kadiri anavyozidi kukua, seli ina drop.
Sawa, hapo Yanga tukibakia, umemzungumzia striker ambaye amekuja kwa maana kutoka Saudi Arabia, lakini pia yupo MVP.
Seli yake ya mwili ina drop, energy ina drop, ability ina drop.
Watu wana mashaka sana, wanasema ma MVP washawahi kuja Yanga kibao, lakini wakashindwa kufanya kazi.
Na ndio maana binadamu akiwa mzee anakuwa na nguvu, anatembea na mkongojo hivi.
Wakamtolea mfano kwamba Celestine Ecua alikuja kama MVP lakini hakufua dafu.
Kwa hiyo tukikusajili wewe mzee, akili inataka, mwili hautaki.
Yaani brother, kusajiliwa MVP na kutokufanya vizuri ni vitu viwili tofauti.
Na ndio sababu kubwa kumkataa Peter Shalulile. Na ndio maana sisi ukiangalia usajili wetu ndani ya Simba tunasajili wachezaji ambao wana miaka kuanzia 22, 23.
Umeelewa vizuri? Yanga wamesajili MVP na top scorer wa ligi ya Zambia.
Mchezaji tunamsajili sisi ana miaka mingi, ana miaka 25.
Swala la huyu MVP kufanya vizuri katika ligi ya Bongo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Huyu mchezaji wa mwisho ambaye tumemtambulisha naye anaitwa Ibrahim
Ila in terms of numbers, terms of performance, mchezaji katimiza.
Jabel. Kazaliwa mwaka 2002, 2002.
Kwa miaka 24 leo.
Engineer katimiza majukumu yake ya kusajili mchezaji mzuri.
Umeelewa vizuri target hiyo? Tunasajili wachezaji wenye damu changa. Ukiwaleta wachezaji wenye damu changa ndio unakuja kuwapata kina Rebase.
Swala la kufanya vizuri au kufanya vibaya tunamwachia Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Umeona energy yake ilivyo?
Lakini swala la kusajiliwa wachezaji wazuri, wamesajiliwa wachezaji wazuri.
Haula, unamwona jinsi alivyo? Mpanzu, unamwona jinsi alivyo? Sasa leo hili uamini kwamba umri unasaidia.
Bro, aheri usajili mchezaji mzuri afanye vibaya kuliko usajili mchezaji vibaya afanye vibaya, utalaumiwa zaidi.
Yaani umri ukiangalia ukata wachezaji wadogo anasaidia. Angalia wachezaji wenye umri mkubwa uwezo wao. Hata Simba tunao sasa wachezaji wenye umri mkubwa.
Ushanielewa? Tutasema tulijua sisi wasajili mchezaji hana assist hana goal.
Unaona hata ile force yao ability yao ipo chini. Tofauti.
Kwani kwa swala la nini la changamoto pale Simba kuna mchezaji fulani hivi mweupe anaitwa Kopa amekuja kwa majaribio, kwani sio mchezaji mzuri,
Hata tukimwangalia labda mfano Chama. Chama ana kiwango kikubwa kweli. Lakini ukimwangalia Chama huyu uweze kumfananisha na yule Chama miaka 4 nyuma. Kuna nini ability imefanya nini? Imeshuka. Lakini kinachomsaidia Chama ana akili nyingi za mpira, hatumii nguvu.
Mi kwanza mi vitu kwanza naona nikisema sana taingia kwenye mamlaka ya watu, lakini level ya Simba tuliofika hatuhitaji wachezaji wa majaribio.
Yaani big different. Lakini eneo anaocheza Peter Shalulile namba 9 unahitajika utumie nguvu na energy na akili.
lakini alikipiga namba 10 pale.
Kwa hiyo kuwa na mchezaji mzee atakufelisha.
Nimekwambia hatuhitaji wachezaji wa kuangaliwa.
Turudi kwa Osimhen sasa hapo.
Osimhen tunamzungumza ni mchezaji mwenye hatari, mwenye balaa kubwa.
Kagame Cup sio NBC. Unaweza ukalishwa tango pori pale.
Kama ulimwangalia first touch yake of football, first touch of football, kama ulimwangalia alipita kwenye chaki pembeni kule.
Kagame Cup sio NBC, tusijitekenye wenyewe tukacheka. Eti mchezaji aliyefanya vibaya Kagame Cup anaweza akafanya vibaya NBC?
Ni huyu namba 9 ambaye anacheza mwenye asili ya winga, ana uwezo kucheza 11, ana uwezo kucheza namba 7.
Hapana. Au mchezaji aliyefanya vizuri NBC anaweza akafanya vibaya Kagame Cup?
Leo hii tunamuona Osimhen wetu anapita kule pembeni kwenye chaki, akajua kujiposition, unaona kabisa ni namba 9 halali, ni mzuri, mwenye uwezo, anajua kukaa kwenye eneo la tukio moja kwa moja.
Hapana. Au Kagame Cup aliyefanya vizuri kule anaweza kufanya vizuri NBC? Hapana. Tusajili wachezaji kwa uhakika. Klabu ya Simba tushatoka huko.
Kipindi inapigwa cross ili afunge, Steve Barker akamkataza, akampigia umluzi, akamwambia usifunge goli.
Yaani inabidi niongee kwa upole, viongozi wangu, tushatoka huko. Mikopo sawa,
Pale Steve Barker alimkataa.
Akamwambia usifunge.
Majaribio.
majaribio hapana.
Na ilikuwa project ya kocha.
Yaani klabu yetu kusajili mchezaji wa majaribio, maana wewe mwenyewe uliyemsajili
Mpango sasa.
Ule ni mpango mkakati wa kocha, na alisema huku tumekuja pre-season.
hauna uhakika naye. Unamwangalia kwanza wa nini sasa? Ushakuwa na mashaka na mchezaji unaachana naye.
Hii ligi si mnaona ligi, lakini mimi naona ni pre-season.
Tuachane naye maisha.
Kuna vitu vyangu naviangalia Steve Barker.
Tushatoka huko. Simba klabu kubwa bana.
Kwa hiyo anaangalia zile touch za wachezaji moja moja.
Sawa, Mchome, tumalize na swali la mwisho. Young African wamesema wamebakiza sajili mbili za kimataifa, na kwa mujibu wa Ally Kamwe nikimnukuu amesema katika wale wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na Young African sasa hapa ni Aziz Ki Stefan Gilimgisha pamoja Na Peter Shalulile.
One touch, one touch. Umeelewa vizuri? Ili aangalie miguso, anaangalia ukabaji, anaangalia na uwezo na ability za wachezaji. Alikuwa hataki goli, na ndio maana Osimhen alilia. Alipokosa ile goli alilia, akamwambia usilie. Mimi sitaki mfunge magoli.
Wawili kati ya hao lazima wamsajili.
Ila next match ruksa kufunga magoli.
Kwanza Yanga mimi nadhani Yanga wanahitaji watu wawili, ndio.
Sasa mechi inayokuja ndio mtakuja kumuona Osimhen. Anakuja kufanya balaa. Balaa zito.
Wanahitaji namba 10 na namba 6.
Sawa bana, tukiwa tunamaliza, bila shaka umeona sajili pia ya mchezaji ambaye amekuja kwa majaribio pale Kopa.
Yes, of course. Sasa kama ikikosekana namba kwenye listi Yanga bado wachezaji wangapi wa kigeni? Basi atasajili winga mmoja na namba 10
Unazungumziaje so far? Simba wamsajili ama wamwache?
Mimi kusema kweli nisiwe mnafiki, sikumwangalia.
wa kigeni, namba 6 atakuwa mzao.
Kopa.
Mimi kwa naangalia wachezaji ambao tumewasajili ndio jicho langu.
Sasa kwa mujibu wa Ally Kamwe anasema namba 6 atakuwa kigeni.
Mimi sikumwangalia, siwezi kumuelezea kwa sababu sikuwa
Sasa kwenye wale watatu ndo wataja mmoja wapo.
Wewe nisikilize mimi, wa kigeni ni winga na namba
makini naye. Sijaangalia kiwango chake kina ubora kiasi gani au kina ubovu kiasi gani.
Mwingine alikuwa namba 10 pale kwa Chama nani na nani.
10. Mimi nahisi Aziz Ki na Gilimugisha.
Mimi sikuwa na mawazo naye.
Kwa sababu Peter Shalulile hawezi kuja kwa sababu Yanga tayari wana mafuadi wawili.
Mimi kwa naangalia wachezaji ambao tumewasajili sisi Simba Sports, kina Osimhen, kwa naangalia yule winga yule Karesto.
Umeelewa vizuri? Yanga na mafuadi wawili. Sasa akija na huyo nani huyo Shalulile wanakuwa mafuadi watatu, wanne.
Sasa yule mimi Karesto na nani huyo wenu mnomchukua, mimi nimchukue nani? Kwa kocha wani wachukua wale wawili wale.
Kwani wewe Depu umemuona kwenye viwanja vya mazoezi?
Wapeleke Ulaya, umweke yule Karesto na huyu.
Depu sijapata taarifa ya kuachwa, kwa hiyo bado yupo.
Mpaka sasa hivi mimi nimemuona location anasoma Zanzibar Nungu huko.
Huyu nani wenu Tau, si nani anaitwa huyu?
Sawa, atakuja kujoin.
Peter Shalulile, wapeleke Ulaya. Peter kama atachukuliwa, tambua kabebe viatu.
Lakini mimi naamini kitu hicho. Kwa hiyo yote yanawezekana. Ngoja tusubirie tuone taarifa.
Atambua kabebe viatu.
Yanga bana ni watu wa surprise.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumesajili msimu wachezaji wenye ubora mkubwa.
Unaweza kampa shavu Depu akaja Shalulile.
Mwandishi, mimi nikwambie kitu kimoja.
Kampa shavu Shalulile akaja mwingine.
Viongozi wa Simba wamekasirika msimu huu.
Kwa ndio hivyo. Kuna taarifa zinasema Aziz Ki anafanya mazoezi na Yanga tu.
Kuanzia uwekezaji upande wa jezi, kuanzia matajiri wa
Of course nimemuona.
Anafanya mazoezi, sio miongoni mwa wachezaji wake wanaotakiwa kusajiliwa.
Simba Mo, kila kitu watu wamekasirika.
Kwa hiyo sijajua Yanga ni watu wa surprise, tusubirie.
Kwanza nataka tuwapige KO kwenye jezi.
Kama ambavyo wali surprise kwenye live.
Hiki kitu exclusive nakupa.
Ndio.
Yeah, of course.
Sawa, shukrani sana mchomo.
Pamoja sana.
Jezi ya Simba ya msimu huu kwa mara ya kwanza Afrika inaenda kushuhudia jezi kutengenezwa grade 1. Afrika haijawahi kuja jezi grade 1. Mzamuni wa jezi Jayrutty, mzabuni wa jezi Jayrutty kaamua kujitolea nguvu zake zote kuja kuheshimisha Simba kwenye upande wa jezi. Mashabiki wa Simba tunaenda kuvaa jezi grade 1 ambaye siko tunaiwaza kwenye ndoto hiyo jezi Afrika je kutokea. Na uzuri wa jezi za Jayrutty zina upande wa kuskani. Marufuku shabiki wa Simba kwenda kuvaa jezi feki. Marufuku shabiki wa Simba kuvaa jezi feki. Tukikukamata umevaa jezi feki, wewe ni mhalifu kama wahalifu wengine. Jayrutty msimu kaamua. Msimu uliopita ilikuwepo duka liko moja tu hapa Dar es Salaam, akizinduliwa mikoani kulichelewa, na ndio maana mambo ya jezi feki akawa mengi. Huu msimu Jayrutty kaamua, na akaamua kuwatumia watu wa Simba kwenda kusimamia hayo maduka. Kila mkoa akafungua duka na kila mkoa akampeleka mtu wa Simba, influencer Simba akasimamie. Mimi Mandala naingia zangu Mbeya na wataarifu wana Mbeya, nakuja Mandala kwenye duka la Jayrutty la jezi, tukutane bei elekezi ya Simba Sports Club. Sisi tunakuja kununua jezi, sisi tupendeze twende Simba Day na jezi zetu za Simba Sports Club kutoka kwa Jayrutty. Marufuku kuvaa jezi feki, marufuku. Na taarifa tunazo, kuna watu washafatua jezi kopi. Taarifa tunazo. Kuna watu washafatua jezi kopi. Wanasubiri Jayrutty akitambulisha na afanye nini? Watambulishe jezi. Tutakukamata. Narudia, tutakukamata kwa sababu wewe ni mhujumu uchumi, wewe ni mhaini. Unataka kuhujumu Simba Sports Club. Ukitoa jezi tunataka tuangalie sehemu ya kuskani. Shabiki wa Simba unaponunua jezi ya Simba msimu huu, hakikisha usiweke kwenye karatasi, usiweke kwenye begi bila kuangalia sehemu ya kuskani scan jezi. Ukiona jezi haina sehemu ya kuskani, toa taarifa. Huyo ni mhalifu, huyo anayehujumu Simba yako, anayehujumu Simba Sports Club.
Ujumbe umefika, nikushukuru sana Mandala.
Nashukuru.